Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika ofisi hii ambao ni makao makuu ya Chama cha Wakunga Tanzania. Chama cha Wakunga Tanzania kinawashukuru sana ndugu zetu wa Wasafi. Nitake kuhakikishia kwamba tumesikika katika wiki hii. Tangu tarehe 4 mlipoanza kuelezea siku ya wakunga duniani, tumefarijika kuliko miaka yote. Tunawashukuru sana na niwaambie kwamba tumeanza safari sasa. Safari ya mahusiano mazuri kabisa ya kuwatumia nyie katika kuhakikisha umma wa Tanzania unaelewa kazi kubwa anayofanya mkunga katika kuokoa maisha ya mama, mtoto mchanga na watoto chini ya miaka 5. Chama chetu cha wakunga kilianzishwa mwaka 1992 na tulianzisha hiki chama kwa sababu tuliona umuhimu wa kuwaunganisha wakunga wawe pamoja ili waweze kwa pamoja tuweze kuinua kiwango cha huduma ya ukunga kwa kumhudumia mama mjamzito, mama anayejifungua, mama baada ya kujifungua ambayo kwa Kiswahili tunaita 40, wakati wa 40, kumhudumia mtoto mchanga aliyezaliwa na kuendelea kumhudumia mtoto mpaka afike miaka 5. Chama hiki kina wanachama sasa tunakwenda wanachama 5,000 Tanzania nzima, na tuna matawi yapatayo 23 katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mwaka huu kwanza, Umoja wa Mataifa umeutangaza mwaka wa 2020 kuwa ni mwaka wa muuguzi na mkunga. Na hii ni kwa sababu ya kuienzi kazi kubwa ambayo wauguzi na wakunga wanafanya katika kuhudumia jamii na kuokoa maisha ya jamii. Lakini kila tarehe 5 mwezi wa 5 ya kila mwaka, wakunga wote duniani kwa kuratibiwa na shirika la vyama vya wakunga duniani ambao sisi ni wanachama, huadhimisha siku yetu ya ukunga. Siku hii ya tarehe 5 kwanza tunajipongeza kwa kazi kubwa tunayofanya na vile vile kusherehekea mafanikio kadhaa ambayo yametokea wakati wa kutoa huduma. Kazi kubwa tunayofanya sisi hasa chama cha wakunga ni kutoa elimu kwa wakunga, kuwapa stadi zinazostahiki kutoa huduma ya dharura ya mama mjamzito, mama anayejifungua na mara baada ya kujifungua, ili hasa kuokoa maisha ya kina mama kwa kuweza kuhudumia sawasawa vile visababishi vya vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo kwenye elimu leo mmekuja, tutakuwa na mratibu mmojawapo ambaye anatoa elimu, atatuelekeza jinsi ambavyo tunatoa elimu, namna gani tunaendesha mafunzo yetu, lakini vile vile tunatumia sana mambo ya communication, mambo ya mitandao katika kuelimisha jamii na kujielimisha wakunga kuhusu shughuli mbalimbali za kuokoa maisha. Na hizo mtapata nafasi ya kuongea na mtu wetu wa communication aelezee vitu ambavyo tunavifanya.
Kwa majina naitwa Lucy Mabada, ni mratibu kutoka Chama cha Wakunga Tanzania. Sisi Chama cha Wakunga Tanzania huwa tunatoa mafunzo kwa wakunga walioko kazini na wale ambao wako mashuleni. Yaani tunasema in service na pre service. Yote huko tunaenda kutoa hayo mafunzo. Na wakati wa mafunzo yetu sana hasa kama sisi wakunga tunasema ni mikono. Yaani mkunga lazima mikono yako iweze kufanya kazi. Kwa hiyo tunasema hands on. Yaani saa zote ni mikono yetu. Kwa hiyo katika hayo mafunzo huwa kuna vifaa tunavitumia au tunasema models. Kama hii, huyu anaitwa ni Mama Beth. Sasa huyu Mama Beth utamfundisha mwanafunzi au yule mtoa huduma jinsi ya mama kujifungua. Tatizo la umwagaji damu nyingi ndio linaloongoza kwa vifo vya mama Tanzania. Kwa hiyo tunasisitiza sana hatua ya tatu ya uzazi, yani baada ya kujifungua mama aweze kupata sindano na kizazi kisinyae ili asitoke damu nyingi.
Naitwa Amida Mole, ni afisa habari wa TAMA. Sisi tumetumia hizi social networks kuonesha jamii na pia kuwaonesha wakunga kwamba wao ni wa thamani, kwa sababu kuna wakati walifika wao wenyewe walikata tamaa, sababu kule kwenye groups, mimi sio mkunga, sio mkunga. Kwa hiyo hata mimi kabla sija kufanya karibu na wakunga nilikuwa na mimi na hiyo perception, hawa ni watu wana roho mbaya wana nini. Lakini kwa sasa hivi ninavyo run zile social media, unaona wanavyotoa story, leo siko vizuri kabisa, nimepoteza mama amefariki, mtoto amefariki, yani siku yangu yote imeharibika. Ndio najiuliza kumbe wale watu nao wanaafektika. Hakuna mkunga anayetaka kumuona mama au mtoto amefariki. Instagram ni tama.tanzania na Facebook ni Tanzania Midwives Association TAMA.